Huyo baba ambao ulikuwa unamueleza kuhusu Abi, huyo Abi ataacha kuingia humu ndani au huyo Abi ataacha kukufanya wewe usilale baharini?
Timi, mimi nimepata idea. Unaonaje leo tusilale? Kwa sababu tunalala tunaamsha masehemu ambayo hatuyaelewi. Usiku kwetu umekuwa ni siku sehemu ya matatizo. Sasa mimi nasema leo tusilale Timi, ili tumuone wapi anapotokea, wapi anapoingilia, ili tujue tunamdhibiti vipi.
Yaani sio wewe. Yaani liwazo mimi nilikuwa nalo kitambo. Mimi hapa leo silali. Na sio silali, hatulali. Nilale vipi sasa?
Leo yani hapa hamna kulala, ili tujue anapotokea wapi, tujue tunapambana naye vipi.
Yaani kama anatokea atokee tu.
Kwa sababu haiwezekani sisi tunalala ndani tuamkie masehemu ambayo hayaeleweki, masehemu ambayo yani hapa leo Timi, leo ni siku ambayo kumtafuta wapi ambapo anapotia, na leo sisi humu ndani hatulali ili tukuone wapi ambapo unapotokea.
Nani? Mimi hapa leo silali. Haiwezekani kila siku tunalala nje tu. Yaani mtu ni sasa kama umelala nje. Kwa sababu unalala ndani afu unamkia nje. Maana yake nini? Sasa ndio vile vile.
Ndio.
Ngoja nikutie mguu.
Yaani hapa leo hamna kulala. Timi, yani hapa leo hamna kulala.
Nikushike mkono sijui.
Hapa leo Timi, popote ambapo atapotokea hapa, tunaruka naye.
Mwache atokee tu.
Yaani hapa leo, yaani hapa.
Kaka. Yaani muda mwingine unawaza mtu ukilala ndani, bora hata ulale na nguo za kazini kabisa. Ili hata ukiamkia uamkie tu moja kwa moja. Kwa sababu mtu unamkia nje. Sema lakini leo silali.
Hapa.
Kifupi hatulali.
Yani hapa hamna kulala. Timi, yani hapa leo hamna kulala. Timi, hapa hamna kulala leo.
Mimi namuogopa.
Tafute kila upande mtu. Unamwangalia anatokea wapi. Ukishamuona anatokea wapi tu unajua kumbe namdhibiti pale. Sasa kumbe nifanye vitu vingine ambavyo ili asiwe anaingia humu ndani. Lakini ukimwacha huyu atataka sifa. Atataka sifa. Kila siku sisi tulaze nje tu, kila siku sisi binadamu aina gani? Sisi watu enjoy maisha yetu. Mwetimi, sasa unaona
Nani analala? Mimi nimelala. Macho makavu hapo yale nasema nimelala vipi?
Wale bwana. Yaani hapa tunatakiwa tumtafute huyu. Yaani hapa
Na akitokea mimi nampiga milisi wa shingo. Afe mara mbili. Afe kabisa na mzimu wote ukiupiga akifa mara mbili unajua atokei tena.
Yaani hapa leo mpaka tumuone.
Tete ushamba.
Leo hapa mpaka mimi hapa, yani hapa mimi naangalia sehemu zote milangoni hapa. Yaani hapa leo ulinzi tu.
Mwache aje, mwache tu.
Aleki. Sitaki ujinga.
Mwache aje. Mimi nimuogope. Mimi sijawahi kumuogopa mtu. Kitu.
Leo aleki. Subiri uone.
Abi. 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 Abi!
Jamani, mwanangu, mwanangu, nimemuona mwanangu, nimemuona mwenyewe, nimemuona wapi?
Yuko wapi?
Mwanangu, nilikaa nimemuona, nimemuona mwanangu, mimi siwezi, siwezi wewe, siwezi wewe.
Hebu nyamaza mke wangu. Nyamaza, tumshukuru Mungu. Limeshatokea. Limeshatokea. Nyamaza, tumshukuru Mungu.
Mbona niuma mimi, naumia mimi, bora vyanginiaga, bora vyanginiambia mama, bora vyanginiambia mama, naondoka mimi, mama naondoka, sirudi mimi.
Nyamaza mke wangu. Nyamaza. Nyamaza. Hapana. Hapana. Huko ni kukufuru sasa. Huko ni kukufuru. Hapana mke wangu. Hebu inuka. Inuka.
Mume wangu sikufuru mimi, sikufuru mimi jamani, sikufuru mimi, sikufuru mimi.
Hapana, inuka. Inuka. Hapana, unakufuru mke wangu. Hebu inuka. Inuka. Inuka tuende ndani. Utalia mpaka lini? Eh?
Mwanangu, ungekuja hata mara moja, ungekuja hata mara moja, labda moyo wangu ungetulia mimi.
Nyamaza.
Ungekuja ukanifuta hata hili chozi langu jamani.
Hivi utakaa na hiyo siri yako mpaka lini?
Siri? Siri gani unayozungumzia?
Kabla ya kuuliza swali, mimi nataka nijue una siri gani kwenye kifua chako, na sio kila jambo ni la kukaa nalo moyoni mpaka
Bwana, mimi sijui kitu gani ambacho unachokizungumzia. Yaani sikuelewi. Umenikuta hapa nafanya mazoezi, sikujui, hatujuani. So kama vipi, achana na mimi tu. Wewe fanya mambo yako.
Naongelea kuhusu Abi.
Abi. Bro. Fanya mambo yako bwana, achana na mimi mzee. Sawa? Baba, samahani kwa usumbufu. Lakini kuna jambo ambalo nilikuwa natamani tuzungumze. Kuna matatizo ambayo tunawapitia mimi na Dayo kila siku hapa nyumbani.
Matatizo gani tena?
Yaani kuna mdada ambaye tulikutana naye.
Baba. Kuna mdada ambaye ninataka kuoa.
Yaani unajikanyaga kanyaga huko tatizo lenyewe la kuoa. Wakati kila siku ugomvi wetu mimi na mwanangu hapa swala la kuoa. Hilo swala zuri sana. Sasa ugomvi wetu mimi na wewe umekwisha.
Na ndio maana nikawa namwambia Timi aweze kukwambia. Huyo mdada anaishi Mbezi, lakini kitu ambacho ninachokipitia kikubwa hasa ni babake. Babake amekuwa kikwazo kiupande wangu.
Sasa mwanangu, hilo swala inabidi nishirikishe mimi kama baba yako. Umeelewa? Wewe huwezi ukaenda tu akakuelewa mzee, mimi kama mzee mwenzake nitamfuata, tutakaa tutayamaliza.
Sawa sawa. Ndio maana nikamwambia Timi, si Timi nikamwambia ongea na baba ili Majambo ni sawa, sio?
Umeelewa? Sasa inabidi unipatie namba zake huyu mzee.
Sawa, ni amesafiri, akirudi nitakwambia.
Sasa kesho inabidi uniletee namba nyumbani pale nyumbani.
Sawa sawa baba.
Umeelewa?
Sawa baba.
Basi haina tabu.
Sawa.
Okay. Haya.
Haya. Msalimie mama.
Haya haya.
Hivi Timi, ulikuwa unamueleza nini baba?
Niache bwana. Unafikiri nitamwambia nini sasa? Mimi nishachoka shida ambazo tunazozipitia hapa. Lazima nimwambie kuhusu Abi. Isitoshe yule mtu mzima anaweza akatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Wewe vipi wewe?
Hivi una akili wewe?
Huyo baba ambao ulikuwa unamueleza kuhusu Abi, huyo Abi ataacha kuingia humu ndani au huyo Abi ataacha kukufanya wewe usilale baharini? Niambie basi. Niambie.
Nisikilize bro. Yule ni mtu mzima. Sawa? Inawezekana haya mambo ambayo tunayopitia sisi yeye alishapitia kitambo. Anaweza akatusaidia bro. Hivi nani anapenda sasa? Nani anapenda ile jambo ambalo tunakuta? Eh? Kila siku tunaamkia nje kama mbwa, tunarudi nyumbani hapa kama mbwa. Mtu yoyote yule nitamwambia. Ili mradi tu nitapata msaada. Yoyote nitamwambia. Niache bro. Niache.
Sawa Timi, lakini huu sio muda sahihi wa kusema hilo jambo. Sisi hili jambo tunaanza kulimaliza sisi wenyewe Timi. Kama huo ujinga ambao unataka kusema, huyu wewe sasa hivi nitakuumiza Timi.